Msishangae kesho mkamwona Illux kwenye media amevimba jicho au mdomo umevimba.
Pembeni.
Ujue hivyo Swaga Boy kashafanya kwake kwangu.
Kwa ngumi.
Yeah. Kwa asili yetu wa Kongomani kukata miuno ni kosa, ndo tamaduni wetu.
Na sio kosa, ndo michezo ya asili. Yeah.
Lakini mpuzi aliyoposti hivyo ameamua kudhalilisha dada yangu. Amejikuta yeye ndo boyfriend wake, amejikuta ndo anamjua sana Mchina kuliko ndugu yake. Tuseme kwanza kitu alichokifanya, amefanya kitu ambacho hakiko sawa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Karibu sana Sadi TV, inaitwa Gatopaze GR, Mr. Kabrandi Kadogo exclusive interview nimekusogezea kama mkubwa ambaye ni Swaga Boy. Najua huyu hapa sio mgeni kwenye screen yako ya Sadi TV. Nataka nizungumze naye mambo matatu, maana muda mrefu sana alipitiwa na magonjwa mama na mambo mengi sana, lakini karibuni nisogee nizungumze naye hapa ni Sadi TV. Subscribe, like, comment, wa kwanza kupata taarifa zetu. Hatupoi, hatubowi. Nyuma kamera si mwingine director Niga Mani. Tutoke duniani chao. Sasa hizi niendeleaje?
Salama. Fresh ndugu yangu.
Nimekuta hapo mazoezini seti.
Yaani hapo chini ndo tunafanyaga mazoezi kidogo, tunapashapasha mwili.
Yeah.
So unajua mwili haujengi kwa tofali.
Yeah.
Mwili unajengwa kidogo kwa mazoezi na kukula.
Kwa mazoezi na chakula Sio, lakini mazoezi ya saa 10 blaza.
Basi. Yeah. Hiyo ni halali. Kwanza kawaida unatakiwa ufanye zoezi asubuhi pale unapoamka na jioni.
Yeah.
Na hii ishakuwa jioni tayari.
Yeah.
Yeah, kama hivyo.
Kama hivyo. Wewe unapendelea kufanya mazoezi muda gani, labda asubuhi ama jioni?
Yaani muda wote huwaga nafanya, nikipata tu muda, kama sikufanya asubuhi nakimbilia jioni. Kama sikufanya jioni, asubuhi jioni nimefanya. Kama hivyo.
Ukimya wa Swaga Boy umekuwa ni mkubwa sana hata kwenye mitandao yake ya kijamii pia, hata yani maisha yake tu halisi ya mtandaoni hauonekani. Unaweza kutuambia labda shida ni nini?
Si hivyo umekuja na nitafuta.
Nikupigie simu. Lakini
Si unakuja na nitafuta ni kwa sababu unajua Swaga Boy anatakiwa we mtandaoni muda wote.
Yeah.
Kweli mimi sipo mtandaoni kwa sasa hivi, sipo mtandaoni, sipo active. Na ndio maana kuna watu hivi wanapiga, Swaga Boy alikuwa anajikuta amezima. Hawajui kama mimi ni Irani, nimejiandaaje kwa Israeli. Kwa muda wote naweza kadondosha makombora tu. Wajiandae tu, ukimya wangu sio wa kisenge wala wa kifala ni. Kama hivyo. Ukimya wangu una jambo.
Una jambo.
Ukimya wangu unabeba kitu fulani, unabeba yani robota ya kitu ambacho kisichojulikana kitu gani.
Yaani unabeba kitu ambacho hakijulikani ni kitu gani?
Kitu gani kitakuja kujulikana baadaye nikishaachia.
Yeah.
Yaani robota kichanika tu kwa nyembe basi.
Basi.
Nakuta kujua kama ni mahindi, kama ni mpunga, kama ni nini, ndo watu watakuja kujua.
Au sio? Kwa watu wajiandae mkao wa kula.
Mimi muda wote bana, madini yapo, kichwa kimejaa vitu, yani kichwa kimejaa mambo.
Mambo mengi.
Mambo mengi sana. Yani hiki ni kichwa cha kubeba midundo.com.
Nakubali sana.
Kama hivyo.
Au sio? Mojawapo ya vitu ambavyo umevipitia kwanza kwa siku hizi hapo za nyuma ni masuala ya magonjwa, nitoe pole kwako.
Asante ndugu yangu, shapita hiyo.
Shapita hiyo.
Shapita na muda.
Au sio?
Pisha funika kombe mwanaharamu Apite.
Apite. Kama hizi.
Shafunika yani.
Shafunika.
Yeah.
Pia kuna video ambayo toka uitoe sasa hivi ina miezi miwili kama sijakosea ama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja hivi. Hata mwezi mmoja kwanza hujagongana.
Wiki mbili?
Tuseme mwezi mmoja, tuseme kwanza hivyo. Ila mwezi bado tunaitafuta mwezi.
Tunaitafuta.
Ni ngoma mbili ambazo zinaitafuta mwezi.
Yeah, zinaitwa Mama.
Moja Mama, nyingine Mkoloni.
Mkoloni. Au sio? Hivi unaweza kuniambia labda malengo ya kutoa nyimbo kama ile ilikuwa ni nini labda?
Ngoma gani, Mkoloni ama?
Mama.
Mama kidogo kufuatana na mambo ambayo alipitia hapo nyuma, na ndio maana nikwambia funika kombe mwanaharamu apite, shapita. Kwa mimi sina muda tena wa kutafsiria, sio mtafsiri wa movie. Kwa mambo yashapita, kwa sasa hivi tunaendelea na mambo mengine.
Mengine, ya.
Kwa hadithi yake kidogo imeshapita. Kwa hiyo ikikumbana na mtu ambaye amepitia ile hadithi lazima agusane na ile ngoma.
Imeshapita. Yeah.
Kwa sijui umenielewa.
Yeah, yaani tunatoa ngoma kwa sababu ya watu ambao wataguswa.
Ile ni ngoma ambayo inaishi muda wote. Ni ngoma ya mwaka, yani ya miaka yote. Yani ya karne zote. Kwa sababu nimeimba kitu ambacho kinatokea kwa jamii yetu ambayo inatuzunguka.
Inatuzunguka. Yeah.
Kama hivyo.
Kama hizo. Au sio? Swala ambalo lipo mtandaoni sasa hivi ni kusanue tu.
Ndiyo.
Maana najua masuala mtandaoni sasa hivi haupo. Ni kusanue. Swala ambalo lipo mtandaoni ni swala la dada yako ambaye ni Mchina the Boss Lady kupostiwa na nimwite bofu wako. Bofu wako Lux Money amemposti video ambayo tuseme hapo sehemu ya mchiriko ya sherehe na anacheza ngoma kwenye tope fulani hivi. Alafu inaonekana kama amelewa.
So wewe kama kaka mtu una kipi cha kuzungumzia swala kama na hilo?
Nikiongea mengi hapa itakuwa kama namdhalilisha dadangu. Lakini mpuzi aliyoposti hivyo ameamua kudhalilisha dadangu. Amejikuta yeye ndo boyfriend wake, amejikuta ndo anamjua sana Mchina kuliko ndugu yake. Tuseme kwanza kitu alichokifanya, amefanya kitu ambacho hakiko sawa. Kwa sababu kambini tukiangalia ni sisi tunazungukwa na mazingira ya masherehe. Popote pale ukipita utakuta kuna mchiriko. Kwa mtu kuselebruka, yani kuenjoy siku kama ile sio mbaya, kwa sababu labda hajui alikuwa anaenjoy kwa ajili gani. Kwa alijikuta amejazwa na furaha. Kwa unapojazwa na furaha, ulevi sio kwamba mpaka mtu akunywe pombe. Labda furaha yake ilipelekea mpaka akajisahau. Katika kujisahau kuna mtu akajikuta anataka kupita na brandi ya dadangu Mchina. Kwa kile kitu sijapenda kile kitu alichokifanya. Alifanya kama kumdhalilisha. Kwa sababu hauwezi kuomba mtu eti anayeposti hii video, anayeposti hii video, mimi niliona nikasema hizi dharau. Alitaka kufanya vile apate views. Anayeposti hii video nitamtafuta afute afute. Na kipindi kwanza wewe una post.
Una post.
Unawaambia nini watu? Ukose kusema basi hakuna clip. Jamani, aliyeposti yoyote Mchina hivi na hivi siwezi kaonyesha nayo. Lakini wote najua aingie kwenye page yake afute. Hapo kidogo ningemuelewa. Lakini wewe unaongelea na video inacheza chini. Nataka kumaanisha kitu gani? Unawaambia watu wafute au unawaonyesha watu video? Si ni kuwaonyesha watu? Kwanza ni mmojawapo wa udhalilishaji, amemdhalilisha dada yangu. Ajue yule Mchina sio mtu wa mitandao sana. Na ana simu kali. Ana iPhone pale 16 Pro Max. Anayo imiliki yeye kama yeye. Ambao madada wengine hawazimiliki hapa.
Yeah.
Na ni mtu ana simu kali lakini haiko active kwenye mitandao ya kijamii.
Ya kijamii.
Kwa hiyo ni mtu ambaye labda anajielewa.
Yeah.
Anajua anachokifanya yeye, anapambana tu na maisha yake kama yeye.
Na maisha yake. Yeah.
Kwa hiyo kuna kazi zingine anapambana nazo, sisi wanaume hatupambani nazo.
Tupambane nazo.
Anakula vumbi, sisi wanaume tunajikuta mabisho.
Yeah.
Na yeye anakula vumbi anajikuta mwanaume. Kwa hiyo ni mwanamke mwenye kujielewa.
Mwenye kujielewa, yeah.
Kwa kile kitendo alichokifanya Illux kama Illux, alikosea sana. Na kitu ambacho naweza kakiomba, aombe msamaha. Aombe msamaha. Bila hivyo sheria ipo, mambo yatakuwa mengi.
Itakuwa mengi.
Na bila hivyo si unaona mimi nipo mazoezini.
Kwa kitatimbika.
Kwenye hakuna kamera, hakuna simu, lazima sheria nayo itafuata mkono lazima tufanye mambo kwa mambo.
Mkono wake. Mzichape au sio?
Lazima tukutane hivi afu ni mcharazi. Namshikia fimbo ule simpigi kwa ngumi. Manta huo.
Kwa unamchukuliaje kwanza?
Hivi kweli unavyonichukulia mimi na Illux kuna muda tunaweza tukajibizana naye? Yule ni mtoto, mimi siwezi kujibizana naye.
Siwezi nikajua.
Mimi ni kuchukulia tu fimbo. Yaani kama nikumuelekeza kama vile unavyopigoga fimbo na baba yako, nenda shuleni unakataa, nenda shuleni unapigwa, unaenda shule. Kama hivyo.
Yeah.
Nimeshaongea sana, nimeongea sana, hataki kunielewa. Kwa inabidi sasa vitendo vifanye kazi.
Vifanye kazi.
Msishangae kesho mkamuona Illux kwenye media amevimba jicho au mdomo umevimba.
Pembeni.
Ujue hivyo Swaga Boy kashafanya kwake kwangu.
Kwa ngumi.
Yeah, ndio hivyo.
Au sio? Lakini baada ya kupost video kama ile aliweka kwa chini maandishi akasema onyo kwa mtu yeyote ambaye ana video ya Tereza Machozi. Kwa hiyo ambaye ana video ya Tereza Machozi aje inbox tuongee, kama ni kifedha tutamalizana. Sana nashindwa kuelewa, anajipa umuhimu sana. Kama ni ndugu yake pia ama ni mume wake sielewi.
Na ndio maana nakwambia, unajua siku zote mtu ukishaona nyota yako imefubaa, unataka kupitia, yani unataka kupitia nyota za watu wengine.
Watu wengine. Yeah.
Yule Mchina ni mtu ambaye ukimwangalia katika mabinti ambao wako hapa nyumbani, dada yangu mimi ni mtu ambaye ana nyota ya kung'aa.
Ya kung'aa.
Angalisho sana mtu aongee, lakini yeye anaongelewa. Unakuta mtu anajikuta chawa, kama sio shobo ni nini? Ye shobo zake zinampeleka, kinamuwasha, kinamkuna, ndo anataka kupeleka kwa dada yangu alete usela mavi. Yeye aendelee tu kula kwa macho kama kukula kwa macho.
Yeah.
Na kama ile clip ilimpagawisha, oya, sio wa kwanza kucheza Nyarugusu, yeye ndo wa kwanza.
Hapana.
Na hatakuwa wa mwisho. Ingekuwa ndo wa kwanza michiriko singekuwa Nyarugusu au sehemu yoyote ile. Sawa? Kuwa mtu kujicelebratisha sio kwamba eti ni swala la matusi au malaya, hapana. Pale vile anataka yani kama kumtangazisha dadangu ni malaya.
Ni malaya.
Na kipindi ukiangalia yeye mwenyewe ndo alikuwa anacheza pale.
Yeah.
Ni watu wengi.
Watu wengine.
Labda kuna watu ambao walicheza, alivua nguo pale?
Hapana.
Jibu hapana.
Hivi kwa asili yetu wa Kongomani kukata miuno ni kosa?
Na sio kosa, ndo michezo ya asili.
Ndo tamaduni wetu.
Yeah.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa kile kitu alichokifanya, yani alitaka kupita brand kama kuzalilisha, mradi watu waonekana amemuongelea mtu fulani.
Mm. Mm.
Huo upepo, kuna upepo mwingine upitiki mzee.
Mm.
Utaenda kupita mkimbunga, kumbe kinabeba majini, kinabeba mapepo. Unakuja kufa bure.
Yeah.
Sawa, upepo mwingine uache tu upite hivyo hivyo.
Upite, yeah.
Yeye angeona na rizika anapita.
Yeah.
Yeye amposti yeye ni nani? Mbona yeye mwenye klipu yake au mimi kaka yake sijasema onyo kwa mtu ambaye amenipost. Yeye mwenyewe Mchina akaandika jamani, anaye niposti onyo onyo nitafanyia hivi. Au mimi kaka yake mtu mimi sijapanda kwenye mitandao ya kijamii nikasema aliyofanya hivi nitamfanyia hivi.
Mm.
Mbona mimi sijafanya hivi?
Mm. Mm.
Lakini kimemwasha, kimemkuna, anataka kupita brandi na dada yangu.
Mm. Na dada yako.
Kwa ile ni mmojawapo udhalilisho juu, yani kunimdhalilishia dada yangu. Najua ni yule na watu ambao labda anapendana nao, anategemea kesho ataniletea mahari.
Na dada yako. Mahali ya.
Sawa?
Mm.
Siwezi tegemea mahari ya Illux. Illux anajidai eti nitampa chochote kile, ana nini?
Mm.
Ana nini?
Anasema atakupa chochote kitu.
Eti aseli amedai kwa yoyote yule, bora iko mradi kutoa chochote kile.
Mm. Chochote kitu ili wafute video za uchafu za Teresa.
Ana nini? Ana nini?
Mpaka mtu anafikia kuongea na jamii na hela.
Ana hela gani?
Mimi sijui sasa mnajuana nyinyi wasanii.
Hela gani? Hela gani? Ana akaunti benki?
Ya kupanda ndege ya kwenda Dar es Salaam.
NMB anayo? Ana kadi ya NMB?
Hapana. Hapana.
Oya, kuna watu wanamiliki makadi hizo, ni siri zao mzee.
Mm. Mm.
Password kichwani tu.
Password kichwani.
Mambo mengi sio kuongea mtandaoni, mengine siri ya mtu mwenyewe.
Yeah.
Mwenye kitu aongee sana, mwenye kitu huwaga anaenda taratibu, yeye anaongea kwa vitendo.
Kwa vitendo.
Na ndio ile utakuta kuna mtu anafungua kitu anampeleka mtu chawa, huyu huyu anajikutaka kimbele mbele.
Mm.
Sisi tulivyoona walifungua masaluni hapa.
Mm. Mm.
Saluni ya kwangu, saluni ya kwangu, kumbe ya mtu mwingine.
Yeah, akina nani? Au umeanza na mbali.
Hamna, naongea tu. Walifungua saluni, saluni ya kwangu ya kwangu, wakatambulisha iPhone 17 nimenunua.
Eh. Eh. Mm.
Kumbe tena za mademu demu tu. Unaona?
Mm.
Tajiri ko pale anajificha.
Mm.
Chukua na wewe utambe na hiki kitu. Wewe nimenunua iPhone 17.
Mm.
Kumbe sio yake. Kumbe anatumia iPhone 11.
Brother, mbona kama unatupia mpira sehemu fulani? Maana mimi kuna watu hapa watumia iPhone 17 hapa Checheni, kwa upande wa wasanii ni wawili. Sasa ukisema iPhone 17 wametamba na masaluni kama kuna dongo linaenda kwa mtu fulani.
17 zinatamba humu Nyarugusu. Unafikiri ni mmoja au wawili ndo nazo 17?
Nasema kwa wasanii.
Humu wanazo. Labda kuna wengine washa booking mpaka 18. Labda Swaga kiwemo, labda tusha booking 18 hiyo kwenyewe zinapotengenezewa iPhone company industration.
Mm. 18. Mm. Mm. Mm.
Unaijua hii industration?
Hapa, yani mimi ndo kusikia mara kwanza kuongea.
Kiingereza hicho mzee.
Yeah.
Unaona bana?
Mm.
Na ndio maana mwenye vitu vyake uwaga aongei.
Okay.
Yeye angekuwa ni wa kwake asingeongea.
Mm.
Hivi unaweza kukubali clip kama wewe unampenda mtu awe ni mke wako, unaweza ukamtangaza kwa video ambayo haieleweki?
Mm. Mm. Hapana.
Ongea tena ukaweka pale karibu, kama sio kutafuta views ni nini?
Mm.
Yaani unamtumia mke wako wewe kwa maslahi ya uongo kweli?
Mm. Kubinafsi. Ukweli basi.
Yaani mimi kama mke wangu ameenda kucheza huko vitu ambavyo vieleweki, mfano natoa mfano.
Yeah.
Afu nikaona clip imepostiwa, afu nikachukua na mimi ile clip nikapanda mtandaoni.
Mm.
Oya, aliyoposti hii video, oya, ashushe mara moja.
Yeah. Ashushe mara moja.
Sinajitafutia views.
Unatafuta views ukweli kabisa. Mm.
Yaani najali maslahi yangu, nashindwa kujua mbele ya yule mwanamke na mposti inakuwaje.
Yeah.
Kwa tutumie akili, tusitumie mitandao kwa kujiburudisha.
Mm.
Tusitumie mitandao kwa kujielimisha.
Mm. Mm.
Tutumie mitandao kwa kuelimisha na kujiburudisha na kuwekana kwa pamoja, sio kuvurugana hapa.
Jamii. Mm. Kwa pamoja, yeah. Kuvurugana.
Kile kitu alichokifanya, alifanya kitu kibaya mpaka mimi mwenyewe sikupenda kwanza kufanya exclusive na nyinyi kwa sababu najua mlingenioja maneno.
Mm. Mm. Mm.
Hivi mimi ulishaona nimesha post kuhusiana hicho kitu mtandaoni?
Hapana.
Mimi sina haja ya kutafuta views. Ingekuwa sio kwa sababu dada yangu siwezi fanya hicho kitu.
Unazo? Mm. Huwezi kufanya kitu ile.
Uongo kweli?
Ukweli kakangu.
Ndio hivyo, mimi sina mengi ya kuongea, kikubwa tu naweza kumwambia Illux ajazari, ajazari, ajaombe msamaha.
Mm. Mm. Aje msamaha. Ukweli kabisa. Tumalizie na ile hivi, kwa nini labda dada yako Mchina uwaga hapendi kutoka na Illux? Maana najua ni kaka mtu unaweza kuwa labda na sababu moja wapo.
Ndio maana nikutanguliza hawa nikakwambia kama ule ni mwenye akili zake.
Mm.
Mwenye dimbili atanielewa.
Utaelewa.
Unajua Mchina ana akili zake. Kwa hiyo anajua yupi ambaye ananifaa.
Mm.
Kwa tajiri sio kuwa ndo una akili.
Mm.
Na ndio maana utakuta shuleni waliokuwa na kutoka wa kwanza wanatumikishwa na watu ambao walikuwa kutoka wa mwisho shule.
Shuleni, yeah.
Sijui umenielewa? Ina maana mtu, ina maana Mungu aliumba kila mtu na akili yake.
Nimekuelewa basi.
Kuna akili, ndio maana ule unayemuita ana akili, ana akili yake. Sijui umenielewa? Na ule ambao unamuona ndo ana akili, ana akili yake.
Ana akili yake.
Na ndio maana utakuta wanaomiliki vitu ni watu ambao walikuwa wanatoka wa mwisho shuleni, na ambao hawana kitu, ambao hawana makampuni ni watu ambao darasani, tena naendeshwa na mtu.
Shuleni. Walikuwa wa kwanza darasani. Ambaye alikuwa ana akili.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa basi.
Ndio maana nakwambia Mungu alitenganisha kategori, yani alitenganisha tenganisha. Mwenye D2 sisi wasomi ndo tunaelewa hivyo.
Ah, vitu. Ndio mnaelewa kama.
Mimi kaka yake ya Mchina nimesoma. Kidogo siongei sana kwa sababu nalinda brand. Siongeagi sana na
Umemaliza diploma kabisa.
mimi nayo mzee.
Ah,
Kwa Kifaransa wanakuambia nina dipe.
una dipe. Sio.
J'ai la diplôme. Nayo mzee. Hata mkimleta ambaye anajikuta ni msanii tuongee Kifaransa, nampeleka hapa na Lubumbashi. Akitaka tuongee Kiingereza nampeleka hapa na Lubumbashi.
Na basi nakubali sana.
Kwa hapa msinione labda niko hapa kwenye makamera hapa, mkaniona kwenye hivi vyombo vya muda, mkaniona labda sina akili yangu ya baby mengine maisha, hapana. Labda na maisha mengine ambayo nayapangilia kwenye kichwa changu kufuatana na elimu yangu.
Kwenye kichwa chako. Na elimu yako.
Mimi ni msomi, no? Na kama unajidai, welcome, na ukaribisha na kamera zako tupige kwanza interview kidogo mimi na wewe tukiwa nakimbizana.
One day nitakuja na msanii mmoja mkimbizane naye kwanza kwa Kifaransa.
Ambaye yupo kwenye nani sanaa ambaye simjui, siwezi ongea naye kwa sababu ni kama kujizalilisha.
Yeah, ambaye yuko kwenye industry yenyewe.
Nataka yule ambaye una industry kabisa ambaye anajijua eti mimi ndo msanii, kwa sababu yule anakuja kujitafuta kwangu. Ukimleta mtu ambaye yuko young anakuja kujitafuta kwangu, japo maisha ya kesho mtu hayajui, lakini anakuja kujitafuta kwangu.
Kwako. Kwa ajili ya.
Yeye ajipate kivyake, lakini anajitafuta kwangu. Nataka yule yule ambaye anajidai mimi nasoma Kiingereza kimepanda, naandika nyimbo za Kiingereza, huyo huyo ndo namtaka tuongee hata discussion, to discuss kidogo, yani 2 minutes itakuwa imetosha sana.
Kidogo. Yeah. Au sio? Imetosha sana. Au sio?
Wala 1 minute tu itakuwa tumekili, yani kama hivyo.
Imetosha zaidi. Yeah.
Msomi iko hapa, Swaga Boy, mchezo mango, mchezo ngwero, ambaye ni mtu safi, mtu ambaye ana mengi, ana makuu.
Yeah. Yeah.
Ukitaka kusema wana wawela au nalinda brandi sio mbaya kama hivyo.
Sio mbaya. Au sio? Watu wategemea kitu gani kutoka kwa Swaga Boy?
Mimi siwezi kaongea sasa hivi kwa sababu ni makuu ambayo nimekuambia awali, nimeyapika yapo. TikTok huwezi ukanikuta kule, uongo kweli?
Ukweli.
Ukienda TikTok natoa ngoma zangu unakuta zinafikisha ma K 15, 20, ngoma inafikisha K 20, lakini sifanyii challenge yoyote.
Yeah.
Kuna wengine wanakimbiza hivyo hata K 5 2 hawafiki na wamekimbiza TikTok.
Hawafikiri.
Vitu kizuri ni kitu kizuri.
Kizuri.
Je, nikirudi huko nikasema leo nimeachana na Facebook, Instagram, leo najibezi kwenye TikTok.
TikTok. Utawakimbiza.
Sinakuwa nimetangaza YouTube yangu. Na ndio maana nakwambia Swaga Boy, ukimya wangu unabeba vitu Nilipokosea huu mwaka niliahidi huu mwaka ni wa kwangu.
Vitu vingi.
Kama unakumbuka interview ya kwanza kwanza tunaingia, nasema huu mwaka ni wa kwangu.
Ni kwako. Yeah.
Nimekaa kwanza kimya. Mwaka hujaisha. Tumeugawa hivi. Si tumeugawa?
Yeah. Ukija hivi.
Si mwezi wa 8 huu tunatafuta 9 hiyo. Na mwezi 12.
12 ndio mwisho wa mwaka. Tarehe 31.
Sasa natakiwa ni hii kipindi hichi. Labda waniende kwa waganga sana, wakeshe ku makaburi labda hivyo wanifelishe nachokipangia, lakini kitu ambacho mpaka mimi nimekaa kimya hivi.
Yeah.
Wajanda na wataamini.
Tapigwa madundo mpaka watashindwa kuelewa.
Sipigi sana. Yaani nimeenda kugundua utajiri hauji kwa nguvu. Na ndio maana utakuta wale wanaobeba magunia mia mia kabisa wanasema huyu ana nguvu. Hawawi watajiri, hao wanaenda mafukara muda wote.
Mafukara. Yeah.
Mtu ambaye anakaa muda wote kitako hivi ndio anakuja kuwa tajiri. Imagine kitu gani?
Akili.
Akili. Kwa nimeenda kugundua mtu hata ukikaa chini unakuta ukituliza akili, ujue cha kufanya kipi A B, unajua iko wapi kuitenganisha kati ya A B.
AB. Yeah.
Sijui umenielewa?
Naelewa.
Baba, ndo utajua kipi cha kufanya na kipi sio cha kufanya.
Kipi sio cha kufanya. Yeah.
Mimi sitaongea sana, lakini mada ndo hivyo, ujumbe umeshamfikia mlengwa. Illux aje aombe msamaha. Simwombi mbuzi kwa sababu yeye sio mkwe. Eti aje na mbuzi, hapana. Apande huko huko kwenye alienda huko kwenye mitandao, aombe msamaha. Teresa, naomba nisamehe kaka yake Swaga Boy, unisamehe nilichokifanya sio sahihi.
Yeah. Sio sahihi.
Basi ili amsafishe Dada yetu.
Au sio?
Bila hivyo kaka yupo mtetezi wa jamii.
Ngumi zitapigwa.
Siongei sana, ipo kamera ito kuwepo hapo.
Wala simu.
Ni humu tu. Ni humu tu. Basi sina mengi.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante. Sasa hivi niko kwenye mazoezi, maana hawa watoto kwenye sanaa wanajikuta sana, wana nguvu sana. Bila kujiweka sawa kama ni wa mitego wanakuzoea. Ndio hivyo.
Nakubali sana.
Asante.
Mtazamaji wa Sadi TV, nimezungumza machache na Swaga Boy, anakwambia kaka mkubwa Lux Money kaombe msamaha, bado asipoomba msamaha kitakachokutokea ni ngumi. Hana muda yeye ya kutuongeza tujibizane kwenye media set.
Hapana.
Muda mzuri ni kupigana tu.
Kupigana.
Yaani tukimwona Lux Money amevimba uso ujue kisha mkuta sasa kumkuta. Hii hapa Sadi TV, subscribe na comment wa kwanza kupata taarifa zetu. Atupoi, atuboi. Nyuma kamera si mwingine director ni Gaman. Naitwa Topaze GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.